Ehe.
Cristiano Mahatrick.
Ma hat-tricks. Hatari.
Weusi. Kwa hiyo sasa hivi ni Weusi na Stamina, ama ni Stamina na Joh Makini. Hizi mambo ndo napendaga, najua.
No. Mambo ya humu tu, humu tu, humu tu, kuba babake. Imeanzia Double XL.
Yeah.
Lakini pia ilianzia vibe la ma TikTok kule.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
So kuivibe kwenye beat ya hip hop ilianzia Double XL.
It's true.
Yeah, that's what it is. So Weusi wameifanyia ngoma, au jamaa pia wameifanyia ngoma na yani ni vibe, so it's a bongo flavor, tuna enjoy kwa kila flavor, you know what I'm saying? Na sioni eti kama hiyo ni kitu ya kubishania iwe nini, nafikiri ni type of promotion. Sababu ngoma yenyewe hata haijatoka.
Yeah. Achana na hiyo, nilikuwa nazungumzia kwenye Amplify hapo, amehojiwa Stamina kuhusiana na ile line ambayo Joe aliposti, ni shabiki aliposti Twitter, then Joh Makini akaipost kwenye page yake ya Instagram.
Okay.
Unajua hiyo ya kwamba niko na Shomari Kapombe na tunakunywa soda, kitu kaa hiyo yani, unajua zile.
Naomba nivae miwani. Nishone gere.
Yani kwa hiyo shabiki alisema, alitumia hiyo line kwamba line fulani hivi za kiwaki, unajua zile.
Kaposti mambo mwenyewe.
Mwamba akaposti akasema kwamba ni kina nani hao, yani anauliza, unajua ambao kwa sababu shabiki pia amesema kwamba Joh Makini ni rapa wake bora kabisa yani.
Yeah, okay.
Unajua zile ile line aliandika Stamina.
Ambayo mimi naongelea ni ile Stamina ameposti wale jamaa wanakatika nyimbo inaitwa Humu Tu.
Ambayo amesema
Akamtag Roma kwamba bana Roma vipi ile wenetu mbona kama imemezwa na hii, nimependa everything from this one.
hamna kitu. Sasa ndio muendelezo palipoanzia. Wewe si unapendaga hizo, unasema game ichangamke.
That's rap, that's rap. Hiyo ndio game inabidi iwe hivyo. Yaani inabidi kuwe kuna kitu cha kusema. Unajua kama hakuna cha kusema ni hamna kitu ya kufanya kwenye game. So that's what it is, man. Ladies and gentlemen, pump up the volume, enjoy kile ambacho kinaanza right now mpaka kitatu kamili cha usiku.
Yeah.
Story ni mobs, mangoma pia ni kibao. Of course kuna ma brand new joint pia utaisikia hapa. Si dhambi kutambulisha ngoma mpya, sisi pia, you know me.
Oh yeah, oh yeah.
So asa ndo pump the volume, pump up, alafu relax, enjoy chenye unakisikia.
Ngoma gani? Okay.
Mimi naitwa Adam Chomvu.
Oh yeah, mimi naitwa George Bantu.
Yeah, naomba ninukuu ile aliyoipost Joh Makini. Ilikuwa ni tweet ya Sanuka na Chapo, yeah.
Umeipata?
Alisema mimi binafsi ni shabiki sana wa Joh Makini. Ukisikiliza hii hapo utagundua uwezo mkubwa wa mwamba kucheza na maneno na haikuboi, sio mambo ya soda na Shomari Kapombe. So Joe akauliza, oya hao ni kina nani jamani, watu hawataki amani kabisa. Hii hapa ni intro tu, dudu linakuja. Humu tu waambieni.
Nadhani bootcamp tulizungumza, unajua tuligusa gusia japokuwa haikuwa kwa Joh Makini, lakini tuligusia kuhusiana na rappers au MCs wanavyojiita ambao wanahisi wanaandika philosophy humo ndani, lakini unakuta tu wamecheza cheza tu na yani ndio ile unaweza ukawa George na usitokee Bush.
Ni kweli, ni kweli.
Hizo
Au ukawa Mbantu na usiwe George.
Kweli.
Unakaa Mwembe Yanga lakini shabiki wa Simba.
Yeah.
Unaweza ukazichukulia poa, lakini kwenye game ya rap hizo hip hop inaitwa metaphor, venye ambavyo umehusisha, venye ambavyo umecheza na maneno. Lil Wayne mwenyewe anacheza na hizo sana. Cheza na hizo sana, sema inahitaji IQ. So kwa ambao wanafanikiwa kufanya hiyo, shout out kwa wao. Kontawa pia anafanya sana hizo. Umeona bana, nini namna kucheza na maneno tu.
Stamina. Yeah, big shout out sana kwao. Tuko hapa hadi saa 3 kamili za usiku. Na leo natoka nini? Friji, gari au kiasi kile kile cha laki tano, laki moja.
Leo tunatoa kitambi. Yaani mshindi lazima aote kitambi.
Leo tuna smartphones bana leo.
Sounds good, sounds good.
Leo tuna smartphones na shilingi laki moja moja hamsini.
Mama.
Kwa hiyo laki moja na smartphone ndo zawadi ya mtu mmoja.
Hii ni maajabu.
Lakini washindi ni 50 leo. Na hata usipokuwa mshindi kwenye muda wetu mpaka mida ya saa 3, kumbuka saa 3 mpaka saa 5 kuna draw inachezeshwa, lakini nafasi unayo hata sasa hivi kwenye muda wetu unaotoka na shilingi milioni 50 pia.
Yeah.
Na usisahau, unajua mwisho wa mwezi inakaribia.
Mwisho wa mwezi unakaribia.
Hapo tu.
Inawezekana usipate mshahara. Unajua kuna wengine mshahara tarehe ngapi huko?
48.
Au wewe umechill tu bado mambo hayajakaa sawa, mambo hayaendi.
Au huna mshahara, unajua mfanya biashara.
Ndio hivyo, au mfanya biashara, basi unaweza kujikuta ukajipa mshahara mwenyewe wa gari mpya Toyota Crown ya kwako kwa malipo ya shilingi 1000 kwenye namba kampuni ambayo ni 321333, alafu kumbukumbu namba unaandika neno pesa.
Yeah.
Wewe
Speaking of wafanya biashara na biashara kwa ujumla, leo Mbeya, unajua Mwanjelwa pale wamegoma kufungua maduka na kusababisha wananchi wakakosa huduma, unajua eh?
do.
Yeah.
Taizungumza hiyo niona bana.
Baadaye lakini yeah.
Walichogomea nini?
Si ndo baadaye.
Ile enzi ya corona mara watu wakimbilia toilet zimeisha, toilet paper. Hivi toilet paper hivi zina kazi gani nyingine? Inakaangwaga nini? Zinaliwa au nini? Au ni kuswipe na kuwipe? Eti
Swipe na kuwipe.
kumbe ni kwa ajili ya kutolea na kutupa, yani kwamba you don't use it anymore.
Yeah.
Yeah.
Ila zilivyofakamiwa supermarket, I'm like yo, labda kuna kazi nyingine ya toilet paper sijuagi.
Ukagugo kidogo.
Ikabidi
Labda mimi sijui.
Ukakutana na nini?
Ndio hiyo ni kwamba ukitumia unatupa. Tumia unatupa.
Kwenye mafuo mafuo.
Ai, so kuna habari nyingine ambayo imetokea Mtibwa by the way, yeah. Hii watu 11 ambao wamefariki na wengine wamejeruhiwa katika ajali kwenye kiwanda cha sukari.
Du.
Yeah. Kuna bomba limepasuka.
Bomba baada ya kupasuka hiyo Morogoro kwenye kiwanda.
Kiwandani eh? Hiyo pia unajua kwa nini sijui. Niliwaza hivyo pia leo kwamba Mikocheni pale viwandani, unajua Mikocheni viwandani hapa. Lakini pia ndo kwa mawaziri ujue. So unajua bana kwa mawaziri
Yeah.
Yeah.
pale hapo ndo viwandani.
Inaitwa kabisa eneo la viwanda la Mikocheni.
Mawaziri wanakaje industrial area? Ikitokea tufu kama hivyo nini mara mawaziri sasa itakuwa ni kodi gani hiyo? Niliwaza kwa nguvu na nikaona wakihamishwa pale itakuwa ni opportunity ya kutumia ile eneo kabla Dazani hajalalamika kama jana kwamba ile eneo letu kama kinesi lote.
Kwamba
Bwana, hiyo hapo nimekusanua, the earlier the better. Pia there is a good news.
Ai. Yeah, man.
Nafikiri Arena is about
Yeah.
to touch down.
Kwa sababu ya budget iliyosoma bungeni leo, eh?
Yeah, budget ni yote.
Yeah.
B 200 na mapoint kadhaa hapo.
Kutoka B35 ni hela nyingi.
Yes.
So tunategemea arena itashushwa kabla mwaka 2025. Unaona niambiaje?
Kaka yetu FA ameongeaje na mama hapo, kachekechaje?
Ametisha.
Ametisha.
Asema ni arena, we cry for arena. Najua AFCON inakuja, nataka kujenga viwanja vya Arusha nayo inakuja namna hii. We Makonda. Ama sio, iko na bless zake style.
Yeah, man.
Anyway, paka kitatu tutakuweko hapa, so tutabonga mabomob.
Hi, DJ ni ODG, call me B Dozen.
Yeah man.
Adam Chomvu yuko hapa pamoja na George Bantu.
Yeah.
Dar es Salaam.
Jana yale mazungumzo yetu ya pale yale hapa balcony. Maana mimi nikarudi nyumbani nikawaza sana.
Do?
Unajua unakuwa wewe ni Mtanzania, si Mbongo, lugha yenu Kiswahili. Na wewe una mtoto bwana au watoto. Lakini watoto wako hawajui kuongea hiyo Kiswahili ambayo ndio lugha yenu.
Yeah, these days ndo kama hivyo. Manko wengi hawajui kabisa Kiswahili, ni Kiingereza nini.
Hawajui bwana.
Hata homework ukifuatilia Kiswahili wanafeli, Kiswahili darasani pia wanafeli. Anaweza uncle, what is fagio?
Anaongea kama mgeni, wewe sio mzungu au nani?
Hey, what is fagio? Unaona, where do you see that? Anakuletea ndo homework hapa, ambiwa tunga sentence kutumia neno fagio. Da, fagio yenyewe hajui. Kwa hiyo tunga sentence kutumia fagio.
Hajui.
Yaani hiyo fagio inatumikaje bwana? Fagio ndo broom.
Ndo
So unataka kuniambiaje? Yaani swali lako linaelekea hapo.
Leo bungeni of course yani unajua kuna kitu unajua
Hiyo ni faida ama ni hasara?
mimi kuna muda najisikia vibaya. Maana unajua
Hapana.
Kuna muda pia unajisikia vizuri, yeah?
yani babu, yani wewe mbongo, kitu ambacho kitakutambulisha ni Kiswahili.
Afu hujui Kiswahili.
Na hata mtoto wako akisafiri, mfano amesafiri ameenda nchi ambayo inaongea sasa Kiingereza ambacho anakijua, anakutana na watu ambao wanakibonga chenyewe sasa, yani kama yeye wanabonga, anakuwa kama wale tu, alafu wale hawatakuwa na chochote kujifunza kutokea kwake, kwa sababu naye anakuwa kama yuko mazingira yale.
Kutoka kwake.
Mfano mimi mtoto wangu, watoto wangu wameanza kuona pizza kabla Ya chapati. Kwa hiyo siku walivyoona chapati walijua ni pizza. Wakawa wanajiuliza ni pizza namna gani eh?
It's African pizza. This is African pizza.
Kwa hiyo unaona kuna kakitu, yani kuna kakitu of course, yani watu wanalipia pesa nyingi kwenye mashule.
Waliuliza, "Daddy, what is this?"
Wenyewe wamesema it's pizza, hasa walivyoiona wakawa disappointed.
Mbona haina kitu hapa juu?
Staili gani?
Hamna matomato pembeni nini. Pizza gani ndo nawachana bwana, hii chapati. Naona si mchezo
Lakini kutokana na Kiingereza kilitusumbua sana labda kwa kipindi fulani.
Sana
Ndo maana tunasema hizo ma opportunities nyingi wabongo hawako huko kwa sababu ya hiyo confidence ya lugha. Acha madogo aje. Kiswahili watakutana nacho tu wakati wanakuwa huku ukubwani huku. Wewe yaani ataelewa tu. Lakini kwa sasa hivi acha lugha waielewe kwanza.
Na kuna opportunity kupitia Kiswahili pia.
Na venye Wakenya huwa wanatusanifu na Kiingereza yetu, nimeona Ruto anatoa speech Marekani mzee wangu.
Rais wa Kenya eh.
Umeona sasa una
Chie. Mbona kile Kiingereza, mbona ile English mimi nilikuwa naielewa, lakini Ruto be like yo.
Au amefanya as a joke kuchangamsha yani watu waliokuwepo pale, au
Pia baada ya yule dada kumaliza hiyo speech kasema inabidi uniprintie, yani ili nifuatilie ulikuwa unamaanisha kitu gani.
amemuita kweli.
Hivyo hivyo. Sisi ni pamoja bidi.
Acha madogo ajue hiyo English yako ambayo wewe inakusumbua kuandika proposal, na ushukuru Mungu AI amekuja.
Ni wale wale. Ya naua.
Haya, Wakenya wanavyotusemaga sasa na rais wao.
Wewe unataka kuandika proposal? Rais wao ndo huyu hapa ubaoni. Tena tutabidi to play your upon the air to balance equation. Wanatusani sana lugha yetu wa Kenya bana. Kumbe sisi Kiswahili tunajivunia, tuko proud.
Yes, na
Mimi najaribu kuambia ni kwamba unaongea kuhusu Kiswahili na Kiingereza, ila baada ya miaka 20 lugha mama, mother tongue, Kipare, Kisukuma, Kinyaturu, sijui Kikwenu, hiyo ndo inapotea kabisa
Yeah. Zinapotea. Na ndio maana wazazi wetu kidogo walikuwa na ile likizo, ukipelekwa kule unafundishwa kidogo, unapigishwa ile kipare au nini, unapigishwa bwana kwa sendiso ukumbuke kidogo au monile uambiwe.
kabisa. Kwa mfano nyie Wanyaturu waga mmekula rungu, ndo maana mnatoa turu pale.
Kwa unyaturu upi? Kwa unyaturu upi?
Hivi swali ndo hiyo.
Sasa leo bungeni
Mnya turu, mnya kiusa.
Mnyamwezi.
Hiyo mnya nilitoka na yani mnya, yani why you kunya that mwezi kweli?
Bwana, leo bungeni ilikuwa inawasilishwa bajeti ya wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Although ingawa baadaye nitazungumza, maana unajua hii wizara tu ukisikiliza michango ya wabunge ni kama inaelemea sehemu moja.
Kwenye
How?
Kwa sababu kuna utamaduni, sanaa na michezo.
michezo peke yake.
Na hiyo sanaa sio tu muziki, kuna Masudi Kipanya anachora, mshikaji wangu memes, Rami
Rams, of course.
Rams, umeona
Kuna tattoo ama si ni art?
Kwa hiyo unakuta
Kuna kuchonga, kuna kuigiza,
Ni art, yeah.
kwa hiyo ukisikiliza hata mafanikio ambayo wanazungumzia kwenye maeneo machache sana.
kuna comedy,
Yaani unajiuliza huu utamaduni, labda utamaduni ndo kama hivi Kiswahili sasa. Ndio hata mafanikio yanazungumziwa.
ngoma za asili hapo, kuchonga, ndio hivyo.
Umeona sasa
Sasa kutokana na budget ipo na mimi na idea jamani. Kutokana na lugha zinaenda kudisappear, acha wachukue, ni kwa faida ya taifa.
Sasa iliyo unatoa hapa sinabidi wakulipe au
Tuchukue budget imetoka. Na tunachukua fungu la budget, alafu tunaanzisha labda sijui mother tongue competition.
Kabisa. Hata ukianzisha tu hizo ngoma, ina maana kwenye hizi shule wa madogo watacheza.
Walivyonyamwezi yani ajui ufagio ni nini, mwambie Ndumange kabonga.
Kuna
Hamna, wanaenjoy.
sasa wana enjoy, mimi nakwambia. Sasa
Kwenye siku za cultural days wanaenjoy kinoma yani.
wanafanya. Yaani ukiweka mpunga mwingi pale, dogo anapiga wena wena wena.
Kwa mfano kabila gani?
Mimi ni chotara, babangu ni Mngoni, mamangu ni Mmeru.
Sasa tulia hapo hapo Bwana Chotara. Let's say tulipe bili kwanza alafu tutazungumza.
Tutakuja kumsikiliza. Na kuna kitu kingine pia nimekiona kwenye wizara hii hapa. Kwa Yanga, Adam unaweza ukanisaidia au Dazen kwa mawazo yenu.
Kwa Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho ni jitihada za wizara labda au ni
Sio jitihada za timu, wizara imefanyaje?
Ndio nilikuwa nakuuliza hiyo.
Wizara imejenga uwanja noma, pitch kali nini.
Ndio maana Yanga akacheza vizuri. Shida yenu muiongelee Yanga yenu hapa. Na Yanga kwanza sio wazalendo, hilo jina sio la Kiswahili. Young, eti da Young Africa. Young, how young are you? You never grow up.
Kwa hiyo kucheza fainali inaweza sio jitihada za serikali.
Ni timu.
Timu, right?
Amna, pia serikali jitihada zake kwa kuweka mazingira rafiki kwa timu kama Yanga kuendelea kufanya mazoezi na kupata ushindi pia, umeelewa eh?
Hasa kwa nini we ni Yanga na sio timu zingine? Yaani serikali inafanya kazi yake ya kuwa na amani, mpate muda wa kufanya mazoezi,
Kwa sababu
Very true.
michezo na nini, Gavo imeshiriki hapo.
Yeah.
Lakini timu zingine ambapo ni Mtibwa sijui nani nani nani, kila yenyewe inajitahidi venye inaweza kujitahidi kimpango.
Na mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna michango ya baadhi ya wabunge wanahusisha, na mimi nikajiuliza, sababu na mimi nimejiuliza kama wewe, nikasema baadaye nitawauliza kwamba tumepata mafanikio so sekta hii ya michezo, umeona wana mafanikio na yanahitaji mambo kama sasa.
Kwa hiyo
Kwanza kwani hii
Yani unahitaji mafanikio ya Yanga kucheza fainali ndo mafanikio ya wizara.
mafanikio ya au au Mfano tusababu mafanikio ya Ramadhani Brothers wale. Unaweza tukawataja wale kwenye mafanikio.
Nchi ingekataa wasiende.
Sasa wamefanikiwa, wamechukua award ya BET kutoka Tanzania huku Ramadhani Brothers.
Sio BET ile.
I mean America Got Talent, AGT.
Got Talent, yeah.
Hiyo AGT.
Kwa hiyo serikali kwa imefanya nini?
Imewatengenezea mazingira rahisi, wamesafiri kwa sababu si lazima wangepata vibali vya kusafiri nini. Wameenda, wamepokelewa vizuri pia walivyorudi.
Wametrain vizuri.
Wamepelekwa mlima Kilimanjaro au
Utakaje?
Mi naona sababu unajua Mheshimiwa Rais yeye ni mama wa kila mtu, alright?
Ndio.
Kwenye na anapenda michezo.
Ndio.
Kwa hiyo anasupport michezo, yani anaona wale watoto wangu wamefikia sehemu fulani, na yeye kama mama, kama Mheshimiwa Rais, naye Mtanzania namba numero uno ndo namba moja, yeye anasupport bao la mama, umeona? Kama rais anasupport, unajua Kwa hiyo ile inawezekana ikawa ni hamasa kwa timu kwamba bana
Of course.
Yeah, true.
kwamba bana Mheshimiwa Rais ana. Kwa hiyo kwa rais kufanya hivyo kwa michongo ya siasa sasa ndio inahusishwa moja kati ya mafanikio, ndio kitu ambacho
Umekiona? Unajua mtoto adeki kwa baba eh? Tunadeka kwa mama, na mama ndo huyu hapa tuko naye saa hii, so tutumie opportunity hii tudeke paka basi, sababu ndo yuko pale, unajua. So FA katisha sana na Na Ndumbaro.
Mheshimiwa Ndumbaro.
Lakini pia jitihada za vijana kwenye game ya entertainment, sanaa na nini, energy ni kubwa, inaonekana kabisa. Ndio maana backup pia inabidi iwe kubwa, si ndio? Ukiwawezesha zaidi, mapato yanaongezeka zaidi, tunajitangaza zaidi, taifa linakuwa zaidi, na ndio vijana wenye energy hiyo.
Sema mimi pia naelewa point ya George Bantu. Unajua jitihada binafsi za hao kina Ramadhani Brothers ya timu ya Yanga na wengine wote ambao wameenda kuiwakilisha Tanzania vizuri ni jitihada za mtu binafsi.
Of course.
Na ndio swala la uzalendo linakuwepo hapo. Kwa hiyo umefanya kitu kwa ajili ya nchi.
Ya taifa.
Nchi, yeah.
Umeelewa eh? Wizara ikikusupport ni jambo bora sana, lakini pia jitihada za watu binafsi ndio zinasababisha haya mafanikio Yeah.
yatokee. Na kama wizara wao wanapaswa kuweka blueprint. Yani ramani ya sanaa, ya michezo ya miaka mingi.
Ni kweli, Upo sawa.
Yani hii tunazungumzia sijui hizo wamerudisha mashindano UMITASHUMTA na nini, hizo ni jitihada. Kwa hiyo hata huku kwingine unatengeneza mpango ambao wataweza kuzaliwa kina Ramadhani Brothers wengi. Kwa hiyo leo ukisikiliza bunge unatarajia kwa kusikia mipango kutokea wizarani ambao unaona huu mpango unamleta Ramadhani Brothers wengine. Huu mpango utaweza kumleta utaweza kumkuza Young Lunya kutokea shuleni mpaka anafika university, Asome huko anaendelea kufanya mziki, mambo yanaenda.
Na kuelewa kwa ukubwa sana.
Umeona? Kwa hiyo yani wizara inabidi iwekeze kama wanavyojenga viwanja. Hiyo ni uwekezaji wa muda mrefu kabisa. Unajua watu wataenda kucheza. Sasa umejenga kiwanja kikubwa, wote hatuwezi kwenda kucheza kwenye ule uwanja. Umeona? Wote hatuwezi kwenda kucheza kwenye ule uwanja. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mpango.
Wagawane
Lazima kuwa kuna mpango kazi. Kwa hiyo ni wizara ya michezo au yenye dhamana ya utamaduni, michezo na sanaa.
kwamba mashuleni kujengwe kuwe na somo la muziki, wafundishwe tone za music nini nini nini, fundishwe production au si ndio?
Wewe unaonaje?
Kwa hiyo chuo kikuu pale sikunayo hiyo
Sasa
Sasa mpaka chuo kikuu.
course kabisa. Ndio usome ufike chuo kikuu.
vijana wanaacha shule mapema, Mr. Blue, Mondi, wote ukiwafuatilia na drop out.
Ndio nacho shule. Hatari.
I don't know man. Sema tuko sawa, tuko sawa, twende mbele, tutafanya.
Of course.
Tunaenda lakini kuna mambo lazima kama George Bantu anavyosema, yatiliwe mkazo na msisitizo ili tuende kwa kasi kubwa, kwa sababu tumechelewa ujue, Tuko nyuma kidogo yani. Kwa mfano swala la arena ujue litaleta hela nyingi sana hii nchi.
Ni ukweli.
Yeah.
Yaani kwa mfano wizara sasa Olympic ambayo labda
Nafanyika Ufaransa.
the coming Olympics. Unajua nimekwambia kwenye kuna magame kibao.
Yeah.
Yaani Olympic wanashiriki mpaka vitoto miaka sio zero tuseme. Labda yani mwaka mmoja, unajua watoto wenye miaka mmoja mpaka mitatu wanazo mashindano yao. Eti vinanyanyua vinondo nini, unajua ile. Kwa nini wabongo hatupati hizo opportunity ya kushiriki za hivyo? Mashindano ya kupigana makofi yale. Hizo zote si ni michezo? Wako wasukuma, wako wakubwa. Beba sijui manini, hawana kazi. Shughuli kupigana makofi, kofi tu. Kofi moja 5,000, watu waanze mazoezi. Waya, waya. Kuda dadeki. Michezo iko mingi sana.
Humu tu.
Kwa mfano riadha, sijui imepoteleaga wapi, lakini si ndio tulikuwaga noma enzi hizo kina Juma Ikangawa, Mbulu wale.
Noma, yes.
Kwa nini?
Na kuna mazingira mazuri kabisa ya kuweza watu kuwalea kwenye hayo mazingira.
Wakae humo.
Kwa hiyo tunahitaji blueprint ya kubwa kabisa kwa ajili ya talents. Unajua hizi vipaji visiishie baadaye akaja kuwa engineer.
Umeelewa eh?
Yaani mtu alikuwa na kipaji anachora.
Zote tunahitaji maengineer pia.
Of course.
Talent ni talent tu bro.
Sasa anaweza akapoteza talent yake mtu.
Unali wananchi. So nafikiri huwezi kuhamisha kiviwanda pale. Lakini pia okay, ukihamisha mawaziri wakawa wananchi wa kawaida. So wananchi wao ndo wana deserve those, hata si milipuko, hali ya hewa tu. So unajua ni viwanda wafanya kazi nini?
Hivi kama pale hapo karibu pale na Dude kabisa.
Ni hapo. Mtaa unaitwa industrial area.
Yeah. Hai, Chamazi kumekucha anasema kumbe mawaziri ni watu wengine sio eh? Anakuuliza sasa wewe hapo.
Ni watu wengine, which means
Kwamba kwa nini watu wengine si wanaishi hayo maeneo?
yani swali ni kwamba wao kama viongozi imekuwaje wakae maeneo kama hayo ambayo ni sehemu ya viwanda? Yani idea ilikuwa nini?
Okay. Hai, Ernest Brown wa 205 anasema kwenye ile ajali ambayo imetokea pande za Mtibwa pale Morogoro, anasema kwenye hiyo ajali tumempoteza ndugu yetu aisee bana.
Morogoro. Oh, poleni.
So tunakupa pole sana wewe ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameondokewa na wapendwa wao kwenye ajali ambayo imetokea kwenye kiwanda cha Mtibwa Morogoro.
I say poleni sana, poleni sana.
Yeah.
Na kama uko sehemu unapiga Safari Lager unaweza ukamwaga chini kidogo.
Posa mlika, posa mlika.
Unaweza ukamwaga chini kidogo kwa ajili ya waliotangulia, lakini endelea kuenjoy Safari Lager sababu ni kinywaji bia ya washindi. Kuna ushindi wowote umeufanya, wowote utakuwa umeufanya leo. Kwa hiyo jipongeze na Safari Lager. Endelea kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wanatumia Safari Lager underscore Tanzania, Facebook ni Safari Lager hivyo hivyo, lakini pale Twitter ambayo zamani, sasa hivi ni X, zamani ndio ilikuwa Twitter, inaitwa Safari Lager TZ. Hakikisha una umri wa miaka 18 na kuendelea. Ukiwa unakunywa basi uwe unakunywa kistaarabu. Dazen aligusia kidogo kuhusiana na mgomo wa wafanyabiashara kwenye soko moja kati ya soko maarufu sana.
Yeah.
Yaani ukizungumzia masoko maarufu Manjelo lazima uizungumzie Mbeya.
Mbeya. Sema bana, wananchi hamna noma. Si tuko mara madaladala wanagoma, mara maduka wanagoma.
Hivi sisi wananchi na tukigoma kununua bidhaa, maana na sisi hatununui.
Mtatoboaje?
Haiwezekani, of course tunategemeana.
Ila hiyo kama daladala ile umezungumzia, maeneo mengi inatokea sasa hivi, yani.
Yeah.
Maeneo mengi daladala na bajaji.
Source nini?
Sasa wafanyabiashara wamegoma kufungua maduka na wamesababisha kama hivyo watu ambao wanahitaji mahitaji wameyakosa mahitaji yao. Sasa kuna mwakilishi wetu tunamshukuru sana, mwakilishi wa CloudsMedia Group pale maeneo ya Green City Mbeya, anaitwa Rebecca Kinyunyu. Da Rebecca Kinyunyu yuko pale na yeye amefanya misha kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hilo ambao wao katika madai yao wanasema kodi zimekuwa nyingi sana kutokea mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA, lakini pia kutokea halmashauri. Wafanyabiashara hawa hapa tuwasikilize.
Na shida ya mgomo wa wafanyabiashara ni kwamba TRA wamekuwa wanakamata kamata sana watu pasipo utaratibu uliokuwa unaendelea au uliowekwa. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi hapa kama serikali labda naweza ikasema ni washauri kitu, waweke utaratibu mzuri zaidi kwa ajili ya hawa wafanyabiashara, kwa sababu kama hivi watu wameathirika, watu wamesafiri, wametoka Chunya, wametoka wapi, wametoka wapi, wamekuja kununua mizigo hapa, wamefungwa. Sosi shida hawa TRA ndio chanzo. Sasa TRA au serikali inaweza kukaa na wafanyabiashara mezani wakafanya kitu ambacho kinaweza kufanya nini, kikajengeka.
Okay, kama wafanyabiashara wakae chini na mamlaka serikali waweze kuweka sawa.
Waekane sawa.
Moja sehemu ya serikali ambayo sasa inabidi wakae na wafanyabiashara ni mamlaka ya mapato Tanzania.
TRA.
Sasa kwa ule mkoa wa Mbeya, niseme ni mkoa wa Kikodi au mkoa wa Mbeya. Sasa tumezungumza na meneja wa TRA mkoa wa Mbeya, Musibu Shabani. Sasa meneja, tuambie, watu wanasema mna kodi tu, yani ni humu tu.
Mnawakalia kooni mno.
Yani kodi za kutosha.
Kuna changamoto sana kwenye zoezi la mashine hizi za EFD. Hali ya mwamko wa utoaji wa risiti katika mkoa wetu wa Mbeya sio ya kuridhisha sana, nataka kusema huo ukweli wa Mungu. Ndio maana tuko mtaani kuhakikisha kwamba matumizi ya EFD, risiti halali zinatolewa. Hizi mashine zilivyokuja zimeleta transparency kwa maana ya uwazi. Ulichokiuza sisi tutakiona. Sasa shida imekuja, wengine sasa ndio hivyo wana under invoice. Suruali wanauza shilingi 140. Ni kitu ambacho hakikubaliki popote utakapoenda. Mimi naamini kabisa kama umeuza ukatoa risiti halali, hakuna mtu atakayekubuguza. Sasa kumekuwa na changamoto hiyo, watu wanatoa risiti lakini aidha wana under invoice, lakini kuna wengine hawatoi kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu wanahabari, sisi kama TRA mkoa wa Mbeya hatutasita kumchukulia mtu hatua yoyote ambaye atashindwa kufuata taratibu.
Jamaa hawatoi risiti.
Kwa hiyo inakuwa ngumu baadaye kwenda.
Sio kumbuka kampeni ile, ukinunua dai risiti, ukiuza dai risiti.
Kampeni inabidi iendelee then, au sio eh? Hivi ni vibaya somo la kodi likaanza kufundishwa kwenye shule za msingi?
Umeelewa?
Yeah.
Hizo ndo level inabidi tuende.
Kwa sababu inajenga ule uzalendo na kuwafanya generation ambayo inakuja ijue kwamba kuna umuhimu wa kupewa risiti, yeah? Na kudai, yeah.
Na kulipa kodi. Kwa nini unalipa kodi? Ina faida gani? Ukishajua kwa nini unafanya hivyo, yani uzalendo utakuwa tu natural na mwenyewe utakuwa proud kulipa hiyo kodi, sababu ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa lako.
Sasa
Na hayo mambo yalikuwepo, Yesu mwenyewe alikuta.
of course.
Kaisari anachukua mambo yake bana, au sio bana?
Kulipa kodi ni muhimu. Issue unaweza of course shuleni ni kuna haja ya watu kufundishwa, lakini swala la kodi, unajua kuna nchi ukiwa unakwepa kodi ni aibu, hata mtoto wako shuleni anaona aibu kwamba babako anakwepa kodi huyo, yani inakuwa ni noma, yani kama noma zingine huku kwetu ukipata, lakini tofauti huku kwetu ni kodi unaonekana mjanja ukiwa unakwepa. Tena wengine wataomba uwape tuition, tunakwepaje wote, yani sasa usikwepe mwenyewe, unakwepa. Issue ni mimi naiona kwenye viongozi wenyewe. Yani unajua dozen wewe pale mtaani kwako ikipigwa, yani kama unajua hii barabara imetengenezwa na kodi sisi ambao wenyewe tumechangia.
Yani nadhani tuanzie hapo, yani tuhakikishe
Mimi nafikiri wakazi wa Mbezi labda tutakuwa tulipi kodi. Speaking of barabara, sisi hatulipagi kodi kule yani.
barabara. Kwa hiyo
Gwajima, afu Gwajima ndo alisema ataleta paka wataalamu nini wa mambo ya uvuvi nini.
Kwenda Birmingham hivi.
Barabara imekaa hivi yani unaendesha gari umeng'ata meno.
Unaona.
Wewe angalia sura ya Idris Sultan. Haikuwa vile zamani. Sema barabara imesababisha kaka anakomaa kutokana na mazingira.
Zile.
Namuonaga anavong'ata meno. Hizo.
Kwa hiyo unakuta zile huduma za muhimu ambazo sisi tunazipata inapaswa, yani kuanzia yule mtu wa chini kabisa wa mwisho kabisa kujua kwamba kodi yangu mimi ndio imefanya hii.
Noma sana, noma sana.
Yani ajue, yani asijue kwamba pesa imetolewa na mtu.
Utatusumbua. Yaani unajua kwamba kodi yako ndio ameshona uniform ya polisi.
Asaone hela zimetolewa.
So utamla wewe afande subiri, piga selfie langu hiyo wewe.
Kwa sababu watu tena wanakulinda.
Selfie.
Wanakulinda wale. Kama askari sana analinda raia na mali zake.
Kwani unawalipa?
Inabidi awe rafiki kabisa.
Si unalipa kodi, kwa hiyo inatosha kumlipa.
Inaenda kuwalipa wale. Kwa hiyo yani wanatufanyia kazi. Yani inabidi
Kwa ukiona gari ya serikali wapiga mkono,
Naomba
niache mbele hapo kodi yako.
yani
polisi walishasemaga hiyo wanaruhusu.
una haki.
Sio lazima gari ya polisi. Zile za kimulimuli zile.
Zipi? SU.
Hizo.
Sasa wakuone maana nao.
Si mmesema ni kodi zetu.
Yani nasema wakuone wakati unasimamisha.
Kwa spidi ile
Wakuone. Sasa kwa sababu haya mambo ya watu kugoma sio tu Mwanjelwa. Kariakoo ilipigwa hiyo
It happen,
hata jana pia.
na Kariakoo
Soko gani liko hapo hivi?
bwana Urafiki, soko la Urafiki ile mahakama,
Barabara ya Manzese, Urafiki pale. Ila baadaye walifanya biashara.
Ila mimi nafikiri pia wafanyabiashara hawana ushirikiano.
unaona
Nafikiri ushirikiano hawana.
Kwa nini? Kwa nini?
Sijawahi kusikia Bontushani imegoma hata siku moja.
Sasa kwa nini gome?
Umeelewa bana? Mbona wenzako wanagoma?
Si wana madai yao. Sisi madai yetu,
Tofauti ni gani?
sisi tuko karibu na TRA, ukivuka barabara tu.
Kwa hiyo ushikaji.
Kila saa wanapita unawaona. Kufuata sheria zote.
kila saa kila saa napita.
Ndio. Una hawa hapa.
Sasa tukaamua kumuuliza mchambuzi wa masuala ya uchumi. Inawezekana si jambo la kurudisha risiti au kutoa risiti au kudai risiti. Kwa hiyo labda inawezekana kuna kodi nyingi. Tunaye profesori kabisa, profesa yani Profesa Abel Kinyondo kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huyo hapa.
Solution ya kudumu ni kuangalia chanzo cha matatizo haya. Unajua kwa wakati mwingine ni kukosa tu uelewa. TRA kama TRA, japo nisiwatetee katika mapungufu yao, wakati mwingine wanakuwa ni watu ambao wanakuwa too aggressive, wakati mwingine wanatisha tisha watu, wakati mwingine wanachukua rushwa na kadhalika. Hayo mambo siwezi nikayatetea, lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya yale yanayolaumiwa kuhusu TRA, wao sio chanzo. TRA sio mtunga sheria za kodi. TRA ni mtekeleza sheria za kodi. Kama wanataka haya mambo yawe historia, hawa watu waache kupeleka lawama pasipo takiwa kulaumiwa. Wanatakiwa wakamlaumu mbunge wao, hao watu wa Mwanjelwa. Watu wa Dar es Salaam walitakiwa waende kumlaumu mbunge wao Zungu, manake ndio jimbo lake pale Kariakoo. Mwanjelwa wamfuate spika Daktari Tulia Ackson, kwa sababu ni bungeni ndiko zinatungwa sheria za kikodi, alafu hizi sheria zinakabidhiwa TRA kuzitekeleza. Kwa hiyo kama hizi sheria zinawabana sana wafanyabiashara, kama hizi sheria ni ngumu sana, kama hizi sheria zinaweka kodi kubwa sana, kama hizi sheria zina ukakasi, TRA hana mamlaka ya kuzibadilisha. TRA hana mamlaka ya kusema sasa tu negotiate hapa. Tunachomtaka atekeleze kwa staha, tunachomtaka asiwatishe watu, tunachomtaka asionee watu wakati anatekeleza, tunachomtaka asichukue rushwa wakati anatekeleza. Lakini akitekeleza, anatekeleza kitu ambacho amepatiwa.
Profesa Abel Kinyondo huyu ni mchambuzi mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nadhani ameongea vizuri sana
Wamechambua vizuri sana.
Kama profesa
kwamba hizi mambo si ya mamlaka ya mapato, wao wanasimamia sheria.
ilianzia bungeni.
Kwa hiyo ni jambo linarudi kule kule kwa viongozi.
Maana wao ndio wanatunga sheria, hasa wabunge wanatunga sheria.
Sheria.
Kwa hiyo mamlaka wanasimamia sheria.
Wao wanafanya kile wameagizwa. Okay.
Kwa hiyo haya malalamiko viongozi hawayasikii.
Lakini pia TRA amewaambia, yani baadhi yao ambao wanakuja na mikwara mingi sana yani. Unajua zile umsaidie mfanyabiashara zaidi, anaonekana kama unamtisha and then anazira anafunga biashara yake.
Yeah.
Kitu gani bwana? Umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni kufeli kwa watu wote wawili. TRA haipati kodi.
Mfanyabiashara naye anakwama mambo yake, na taifa pia yenyewe lina maendeleo yanakwama.
Yeah, tusogei. Yeah, sure. Alafu hili swala Mheshimiwa Rais alishawahi kulizungumzia kwamba TRA wasiwaharas wafanyabiashara, waeleweshwe namna sahihi ya ulipaji wa kodi na faida zake na nini.
Of course, yeah.
So elimu ni muhimu zaidi.
Elimu.
Kama ulivyosema Dozen, let's get back to school.
Yeah.
Ianzie shuleni huko. Mashuleni wao wapewe somo la kulipa kodi, kwa nini ulipe, faida zake. Kwenye zamani ilikuwa uraia, ikaja civics, sasa hivi kuna kitu inaitwa HIMA huko.
Eh?
Yeah? Hima.
Ni nini?
Civics ya primary school bro.
Inaitwa hima.
Yeah.
Kirefu chake.
Ah. Bwana kunisumbua kaka, niko shuleni.